Wakati huo, baraza la maaskofu wa kanisa Katoliki humu nchini linaitaka serikali kuwapa ulinzi waandamanaji watakaoshiriki kwenye maandamano ya kesho ya kuwakumbuka waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano ya vijana ya kupinga mswada wa fedha mwaka jana. Maaskofu hao wanasema serikali haina budi kusikiliza sauti ya vijana wanaoshinikiza uwajibikaji na fidia kwa waathiriwa wa ukatili wa maafisa wa polisi. Hata hivyo, wanawataka waandamanaji kudumisha amani na kuepuka makabiliano na maafisa wa polisi.
Baraza la Maaskofu wa Kanisa Katoliki humu nchini linaitaka serikali kuhakikisha haitagairi katika wajibu wake wa kulinda maisha na mali wakati wa maandamano yanayopangwa ya hapo kesho. Maaskofu hao walishtumu matukio ya juma lililopita wakati wahuni waliojihami walipovuruga maandamano, huku wakitoa wito wa kuwajibishwa kwa wale waliohusika na mauaji ya mwanablogu Albert Ojwang.
We call on the security agents to ensure we do not have a repeat of the protected goons who brought violence in the recent protests. How can goons work together with the police? We demand justice for all those murdered and those shot, and conviction of all the perpetrators.
Our security institutions must recommit themselves to professionalism, fairness, and national service.
Maaskofu hao wanaitaka serikali kuwa makini na kuwasikiliza vijana ambao wanasema wana haki ya kuwasilisha maoni yao.
That the current governance culture continues to sideline the majority, that there is massive misuse of public resources, and that the response to questioning or honest civic expression is now being met with brutal hostility.
Hali kadhalika walikosoa kile walichokitaja kwa ubaguzi katika utekelezaji sheria pamoja na kudidimia kwa uhuru wa kutoa maoni yanayokinzana na msimamo wa serikali. Walitoa wito wa uchunguzi huru na wa kina kuhusiana na madai ya utekaji nyara, ukatili wa polisi na mauaji ya kiholela kama njia ya kushughulikia baadhi ya malalamishi ya vijana.
Those responsible should be held accountable in accordance with the law. If the government cannot protect its citizens, then who can?
We need to continue building the confidence of the general public in the government. And one way of building confidence in the government is for it to institute bodies that can do independent investigations into these extrajudicial murders and the abductions going on in the country to build the confidence of the people.
Wakitoa rambirambi zao kwa familia zilizowapoteza wapendwa wao kwenye matukio hayo, maaskofu waliwatahadharisha wanasiasa dhidi ya kutumia vifo hivyo kujitafutia umaarufu, huku wakiwataka kutafakari kuhusu mustakabali wa taifa hili. John Jacob Kuria, Darubini.